Sisi furaha yetu ni kuwaona kwamba wapo kwenye mshikamano wakishirikiana kama zamani, sababu katika maneno ya Mwalimu Nyerere anasema kwamba umoja ni nguvu, utengano udhaifu. Kwa hiyo kushikamana, katika kushikamana kuna mazuri utayapata. Katika kushikamana kuna mambo ambayo yatawajenga, kuna mambo mtapata kuelekezana, kuna vitu huwezi kuvifanya wewe, kuna vitu anavijua Mbosso Diamond havijui hata kwa bahati mbaya. Kuna mapito ambayo anapita, kuna sauti anazozipita Mbosso Diamond hawezi kuzipita. Watu si hawa kwenye comment wanasema hilo huwezi kuliamini. Yaani kuna mapito hata Diamond hata aimbe muziki lakini kuna mapito anayopita Diamond Mbosso hawezi. Yeah.
Kwa lugha nyepesi, kutokana na kauli ya Sheikh hapa ni wazi kabisa kwamba hawa watu ama sisi binadamu huwa tunategemeana. Si vizuri sana kubeza ama kumdharau mtu hadharani. Tumalize na hili Sheikh. Ulimgusia Baba Levo, unasema ni mtu ambaye of course ni wa kushuparia mambo. Utanimalizia kwa kauli moja tu, kipi jamii kifanye kuhusiana na mtu wa tabia kama zake?
Nikwambie kwamba haya maisha kwanza yanatakiwa mtu upambane. Unatakiwa upambane sana, yani Kiswahili fasaha ukaze. Hebu sema kaza.
Kaza.
Lazima ukaze. Yaani kwamba wewe unakaa unategemea wapige watu, upige watu vibonda. Mtu anapita niungie buku niungie. Lazima ukaze, upambane. Lakini kama si kukaza, si kupambana kutafuta kazi, chukua beseni, chukua nini, nenda feli, nenda, yani upambane. Mjini hapa kuna connection nyingi sana. Ukikosa kukaza, kama umejaribu biashara zimekataa, kuna vitu kila ukifanyalo limekataa, hebu tafuta watu. Tafuta watu. Kuna watu wana michongo, kazi yao ni kuwachwa, yani kukuunganisha tu. Ndio maana kuna watu wana nafasi zao lakini ni ngumu sana kuzitumia. Elewa kwamba ukimnyanyua mtu na Mungu na yeye atafanyaje? Atakunyanyua. Hata wasanii. Kuna mwingine atakufanya naye mnaziita korabo, anataka pesa nyingi. Ili upate mafanikio wanyanyue waliokuwa chini. Si kila mtu unamnyanyua. Kuna watu hawanyanyuliki. Kuna watu hawabebeki. Unakuta mtu anabebwa lakini wapi? Ndio maana ukikosa mipango, kaa na waliokuwa na mipango. Lakini wewe ukiwa mfitinishaji, ukiwa unagombanisha watu, una roho mbaya, yani wewe kila skandali mbaya uko nayo, nani atakupa michongo? Watasema huyu snitch, huyu snitch, huyu jau. Hakuna mtu mwenye weza akakupa connection kwa sababu wewe snitch, wewe mdomo mdomo unakuponza. Ukikaa pale lazima watu wagombane, ukikaa watu lazima wafarakane, ukikaa sema biashara zatu zinaharibika. Kwa hiyo lazima watu mtu ategemee watu. Sisi tunaishi kwa kutegemeana. Usio kafanya kwamba wewe ni wewe. Tukae kwa kutegemeana, tunyanyuane. Lakini kwenye kunyanyua usinyanyue kila mtu. Ukaenda kukurupuka bwana, kama sisi tunaambiwa kwamba ndani ya dini yetu ya Kiislamu Allah subhana wa subhana hampendi mtu ambaye anavunja undugu. Yani ule undugu. Hata vitabu vyote vinasema. Yani wewe una ndugu, una baba, una mama, una mjomba, una shangazi, una nini, wadogo zako, watoto wa mjomba zako, ukavunja undugu. Kila mtu anasema hilo. Lakini hakuna watu wabaya kama ndugu. Hakuna watu wabaya kama, hakuna watu, kuna ndugu wengine ni masnitch. Leo kuna watu wamekwama kwenye mafanikio yao kwa sababu ya ndugu. Lakini si ndugu tu. Leo kuna watu yani wapo kwenye anguko kwa sababu ya wazazi wao. Naweza usinielewe nini naimaanisha. Yaani wewe haupo kwenye eji ya mafanikio kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ndugu. Ndugu ni watu wabaya sana. Yaani ndugu anakukwamisha, ndugu anakukwamisha, ndugu anakukwamisha. Unashindwa kufikia katika level. Hata kukumbatia kumbatia ndugu, pambana mpaka kieleweke na maisha haya bila kutegemeana, ukajifanya kwamba wewe ni wewe, kwenye misiba ya watu uonekani, kwenye huduma za kijamii uonekani. Kuna siku utaweza kukwama, na ukikwama utakosa kufanyaje wa kukusaidia. Wasanii kama wasanii ambao mwajiita, mimi siwaiti vioo vya jamii, ongelea nini vizuri, pata nini vizuri, lakini wale ambao kazi yao ni kufitinisha, kazi yao ni kuharibu, hao watakuja kusema mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na unaweza ukajiona ni sifa, kumbe unaharibu kubwa zima. We mkubwa mzima, huyo mnamuita Baba Levo, mtu mzima. Mpaka lini? Bwana wenzako akina Mwijaku uwaoni katika skandali kama hizo. Umeona Mwijaku alipotemwa na wajumbe alisema kimya, lakini wewe ni kila kitu unapayuka payuka. Si kila neno hunenwa. Nimekwambia awali, wewe unafurahia watu wakigombana, wewe unaifurahia anguko la watu, utakuja kuanguka vibaya, utakuja kufa vibaya wewe. Yaani unacheka cheka, unapayuka payuka, nini? Usije ukacheka anguko la mwenzako. Waswahili husema, wakizalamu wakarimu watani wangu hawa husema kwamba chizi anachekesha akiwa toki kwenu. Usipende kucheka anguko la watu. Kesho yetu sisi anajua Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndiyo mwenye dhamana ya maisha yetu. Hujui kesho ya mtu itakuwaje. Unamwona Rayvanny sasa hivi alipo, unamwona akamatiki tena yule kijana amenunua gari lile linaitwa vipi ile, sasa mimi nakuibia siri, zile anazo saba, ila kaja na hii moja tu.
Kama utangulizi
Yani hii atakuja kuwashtua watu. Na hivi ndivyo ilivyo. Hata Diamond performance yake inazidi kuwa juu kwa sababu ya kuwabeba watu, sababu ya kuwanyanyua watu. Hata nyinyi watu wa media mkitaka mfanikiwe, nyanyuaneni. Huyu mwenzako na followers wadogo, hebu papa muelekeze namna ya kutengeneza cover, muelekeze namna ya kufanya vipi, papa pambaneni. Chuki ni mbaya. Yule Baba Levo ni mtu wa chuki, ni mtu wa hasadi, ni mtu wa roho mbaya, ni mtu wa kupenda anguko la watu, ni mtu wa kuyacheka, wa kuwacheka wanaojaribu. Msanii akija tu kidogo ashamcheka kwamba huyo hawezi. Usipende kuwakatia watu tamaa. Usimkatie mtu tamaa mtu anayepumua. Kesho yetu sisi anajua nani? Anaijua Mwenyezi Mungu pekee. Tupendane, tushirikiane, mambo ya kijamii uonekane, mambo ya family uonekane. Ndivyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Mimi hapa nilipo naitwa Sheikh Sharif Firdausil Qadir. Nimeanza hizi huduma za dua toka nikiwa na age ndogo sana. Na dua zangu hasa na mimi nawahudumia watu wote waliokuwa ni Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu. Ila ukija kwangu njoo umeamua. Matatizo hayazoeleki. Ukija kwangu njoo tuombe Mungu. Kuna maisha wewe lazima uwe nayo. Ndio maana kila tukiswali twasema Rabbana atina fid dunya hasana. Mwenyezi Mungu twakuomba maisha mazuri. Kuna pesa huwezi kuwa nazo. Yaani nakwambia kabisa ukweli. Lakini kuna pesa unatakiwa uwe nazo. Japo KGST unakuja nacho pale. Ndugu yangu hatua, unakipaki pale KGST chako. Una vijinzi vyako na vijinguo vyako vitatu vinne, lakini ukivaa bwana yule kijana mashallah. Lakini yani uko la flap njoo. Kuna watu wamekwamishwa, watu wamerogwa, wamerogeka, watu wamepigwa mazoali, watu wamefungwa, watu wana magundu. Ukija kwangu mimi nitakufanyia dua, nitakutibu. Mimi natibu kwa dawa, dua na dawa. Sababu si kila maradhi yanaondoka kwa nini? Kwa dua. Kuna maradhi lazima yaondoke kwa dawa. Kuna majini wengine wanajua kujisomea dua. Kwa hiyo lazima uje tufanye visomo, tukupe na madawa. Kama mafuta haya niliyoyashika ni mafuta ya maajabu sana, na maajabu yake ni makubwa sana. Kwa hiyo inshallah taala watu waje inshallah, wapokee mafuta, wapokee maji, wapate madawa ya uzazi, ya biashara. Una nyumba yako tuje tupige dua. Una biashara zako lazima ujiprotect, lazima ujihangaikie. Hii dunia imeharibika, majini wamekuwa ni wengi sana, na siku ikitulia zaidi tutakuja kukwambia hapa Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam kuna sehemu zina wachawi balaa.
mjini hapa.
Mjini Dar es Salaam kuna sehemu 16 Dar es Salaam ambazo yani sehemu hizo kuna tena wachawi wao wanaroga mchana mpaka usiku. Yani sehemu hizo zina wachawi wengi, zina majini wengi kuliko watu. Sehemu 10 na ngapi? 16 Dar es Salaam. Lakini mimi nakupa sehemu 7. Hii chukue kipaki, chukue hiki. Sehemu 7 ambazo zina wachawi wengi na majini na misukule. Wachawi, majini, misukule, vitu vingapi hivyo? Vitu vitatu hapa Dar es Salaam. Nataka nikwambie hizi sehemu 7.
Yaani hizi sehemu ukiingia tu fanya dua, fanya maombi. Hizi sehemu hata waliopanga pale mpaka wauza vitumbua wanapigwa chuma uleti. Tutaanza na Manzese. Manzese pale. Manzese katika sehemu ambayo ina wachawi wengi Dar es Salaam. Watu wanakimbilia kuna sehemu, kuna mikoa ina uchawi, sijui Sumbawanga, Tandahimba, wapi Tabora. Kuna sehemu hapa Dar es Salaam 7. Chukua nyundo hiyo. Sehemu 7 zipo nyingi, lakini leo nakupa 7. Hizi sehemu mimi siendi ovyo ovyo.